Two, one, action.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa swali ni kwa nini wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam wanaadhimisha kila mwanzo wa mwaka wa Kiislamu mwezi wa Muharram, wanaadhimisha tukio la kuuawa mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni al-Imam al-Hussein, majibu yatakuwa ni mengi sana, lakini ni kwa sababu lile tukio la Karbala na kuuliwa kwa familia ya Mtume linatufunza dhana ya mabadiliko, kwa maana ya kwamba unapotaka kuibadilisha jamii kutoka katika hali moja kiuchumi, kisiasa au kiutamaduni kwenda katika hali nyingine ambayo ni nzuri zaidi, unahitajia kujitolea mhanga. Imam Hussein alikusudia hilo. Sasa dhana ya mabadiliko ikoje katika Uislamu? Tunaamini kwamba mabadiliko mazuri, yani positive changes, ya kuitoa jamii katika hali fulani mbaya kwenda katika hali nzuri, yanahitajiwa kuanzia ndani ya nafsi ya mtu. Na ndiyo maana utaona kwamba Imam Hussein alayhi salam alihakikisha kuwa ataambatana na watu waliokuwa tayari wamebadilika ndani. Ndipo alipozima taa wakiwa katika safari yao, akawaambia wote warudi, wamwache peke yake, kwa sababu yeye ndo anayetakiwa na maadui. Na baadhi wakaondoka, lakini wale ambao nafsi zao zilikuwa zimeshinda na nafsi zao zimeshindwa na wameshiba imani, hawakukubali kumwacha Imam Hussein. Imam Hussein hakutaka watu wamwache, lakini alichokitaka ni kuhakikisha kwamba watakaomfuata ni wa kweli. Na ndiyo dhana ya jihadi kubwa na ndogo katika Uislamu, kwamba ile jihadi kubwa ni jihadu nafsi, kuishinda nafsi yako. Na hii ina maana kwamba changes, mabadiliko au transformation lazima zianzie from inside out, kuanzia ndani kwenda nje na wala si kuanzia nje. Kwa hivyo utaona kwamba Imam Hussein alayhi salam alitaka mtu ambaye ameshinda jihadi kubwa kwanza ndio aende na yeye katika jihadi ndogo, kwa maana ya kwamba ukiona mtu kaishinda nafsi yake, basi hawezi kuogopa kufa, kwa sababu tayari kishafanya yale mapambano akaweza kufanikiwa. Ulimwengu wa leo utaona kwamba mapambano ya kifikra ndiyo mapambano makubwa zaidi. Utaona kwamba ili kuwabadilisha watu lazima uchange ile mindset ya watu, ndio utaweza kuleta mabadiliko ya kweli. Na Uislamu unatutaka tunapopigania mabadiliko tuhakikishe tumechange, tumebadilisha ule mjengo wa akili ya mtu, namna anavyoona, ule mtazamo wake. Ukiweza kupambana na mtazamo batil, basi mambo mengine yatakuwa ni mepesi. Kwa hivyo mapambano halisi ni mapambano ya kimtazamo, ya kinadharia, ya kifikra. Na ukiweza kuichokonoa fikra ya mtu ukaweza kumbadilisha katika fikra zake, basi mengine yatakuwa ni mepesi. Na ndiyo maana Imam Hussein alikuwa akisimama akitoa mawaidha, akijaribu kubadilisha zile mindset zao dhidi ya familia ya Mtume, akiwauliza, je, hili vazi nilolivaa si la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Je, hiki kilemba nilichokivaa sio kilemba cha Mtume? Kwa hivyo alikuwa akiwauliza hayo ili kuzindua mabongo na akili zao, Ili wakizinduka waone ule ukweli na uhalisia. Na hivi ndivyo inavyotakiwa mtu yoyote anayetaka kuleta mabadiliko katika jamii. Kwanza asafishe mabongo ya wale watu. Kwa mfano, unataka kuleta maendeleo ya kijamii, hakikisha kwamba unabadilisha mtazamo wa watu katika kuwa mtazamo tegemezi na kuwa mtazamo wa kujitegemea. Waamini kwamba wao wenyewe wanaweza kuleta mafanikio yao na wala hawawezi kuletewa mafanikio. Na ukiweza kubadilisha jamii ikawa sio dependent society, utaweza kuibadilisha ile jamii katika mifumo mingine yote. Hii ndiyo fikra ya msingi tunaojifunza kutokana na Imam Hussein alayhi salam, kwamba alihakikisha kwamba kina Hurr ibn Yazid na wengine, na akawa akisimamisha sala, akiwafanyia ukarimu sana maadui zake, ili kuchenji ile mindset yao waweze kumfahamu ni nani Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, na hatimaye kuibadilisha ile jamii. Na mabadiliko aliyoyakusudia Imam Hussein si kubadilisha tu ile jamii aliyokuwa akiishi nao, lakini hata jamii iliyokuja baada tu ya kufa kwake, kama vile At-Tawwabun na Al-Mukhtari, watu waliofanya mapinduzi kwa kuifahamu thaura ya Imam Hussein. Lakini mapinduzi ya Imam Hussein vile vile yamelenga kubadilisha fikra na mtazamo wa watu kuanzia tangu auawe ila yaumil qiyama. Na miongoni mwa wanafunzi wazuri wa Imam Hussein alayhi salam alikuwa ni Gandhi, aliyeleta mapinduzi na kuondosha ukoloni wa Waingereza mwaka 1947 katika nchi ya India. Na alitamka wazi akikiri kwamba amefunzwa na Hussein alayhi salam vipi ataishi katika hali ya kudhulumiwa, mwishowe hatimaye akashinda. Kwa hivyo thaura ya Imam Hussein ilimfunza malezi mazuri, na utaona kwamba alifanya mapinduzi mazuri sana ambayo hayakuwa ni ya kumwaga damu kwa wingi ya wananchi wa India, na hatimaye akafanikiwa na akawa ni katika watu wanaotajwa katika historia ya dunia. Kwa hivyo tujue kwamba maana halisi ya kusherehekea, ya kuadhimisha kifo cha Imam Hussein na tukio la Karbala ni kuhakikisha kila mmoja katika sisi anabadilika, anaishinda nafsi yake, anakuwa ni mtu mwema, anakuwa ni mtu mkarimu hata kwa maadui zake, anakuwa ni mtu mwenye msimamo katika kusimamia maadili ya kijamii. Hiyo ndiyo dhana halisi ya mabadiliko tunaojifunza kutokana na thaura ya Imam Hussein. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.